Amen. Amos, songea huko mbele pia. Hallelujah. Asante Yesu. Amen. Salimia mwenzako tena mwambie karibu katika ibada ya leo. Amen. Nataka twende katika neno la Bwana katika jioni ya leo, na nataka kuzungumza kwa neno moja fupi ambayo inaitwa prayer ama to pray. Amen. Na kwa sababu ni key point ya katika maisha yetu, na maombi ndiye inatupa nguvu za kuendelea, ninasikia leo nizungumzie kuhusu maombi. Ambia mwenzako maombi. Ambia mwenzako prayer. Amen. Then nitaenda kusimplify the word prayer, nilete pray. Nitoe maneno ile tano, niweke maneno ine. Nitoe ile ingine ya sita. Kwa hivyo tutatumia hiyo the word pray. Amen. Na nataka tusome katika kitabu cha Matthew chapter 6. Matthew chapter 6 from verse 9 inasema, after this manner therefore pray ye, our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Verse 10, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Verse 11, give us this day our daily bread. Verse 12 inasema, and forgive us our debts as we forgive. Ntarudia. And forgive us our debts as we forgive our debts. Verse 13, and lead us not unto temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Matthew chapter 7, verse 7. Matthew chapter 7, verse 7. Ask, and it shall be given. It shall be given you. Seek, and you shall find. Knock, and it shall be opened. For everyone that asketh, receiveth. And he that asketh, he that seeketh, findeth. To him that knocketh, it shall be opened. Or what manner is there if of you, whom of his son ask bread, will give him a stone? Hiyo ni swali, is a question. Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If then, being evil, know how to give good things unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him? Asante kwa neno tumesoma. Tunapozungumza kuhusu maombi, naomba ukapate kuachilia great impartation ili tukapate kuwa na burden na formula ya kuomba katika maisha yetu.
Ninakualika katika ibada hii ukashuke na ukatende mema na ukatende makuu. Inuliwa na utukuzwe kwa sababu wewe ni mwema. Pewa sifa, pewa utukufu kwa sababu wewe ni mwema. Inuliwa na utukuzwe kwa sababu utaenda kushuka kwa uweza wako, utaachilia roho ya maombi na maombezi katikati yetu, na utatenda ishara, miujiza na maajabu katika maisha yetu. Pewa sifa na pewa utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu maombi kwa sababu maombi nasema ni backbone ya muamini, na maisha bila maombi sio maisha. Maombi ndiyo inayotupa nafasi ya kuishi na ya kutawala. Tutaangalia katika neno la Bwana tutakapokuwa tukiendelea. Amen. Yesu aliwahimiza wanafunzi wake waombe, na tunaona ya kwamba akiwapa ile formula ya kuomba, our Lord's Prayer, tunaona ya kwamba ile formula ilitokana ni kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wameleta demand wafundishwe kuomba. Na unajua ya kwamba si watu wengi wako na mzigo wa kuomba ama wanaelewa formula ya maombi. Ambia mwenzako maombi iko na formula. Amen. Na wanafunzi wake wakawa wanang'ang'ana, wana struggle, wana strain. Hawajui jinsi wanaweza omba, kwa sababu John the Baptist pia alikuwa amewafundisha wanafunzi wake kuomba, walikuwa wameona wakiomba. Kwa hivyo already wakajua ya kwamba John the Baptist, wanafunzi wake, wafuasi wake walikuwa wanajua kuomba, walikuwa ni waombezi. Nao wanafunzi wa Yesu wakawa wanatamani kufundishwa kuomba. Na most of times tuna fail katika maombi kwa sababu hatufuati protocol zile ambazo zinazostahili kufuatwa katika maombi. Na kitu cha kwanza, maombi yale yanayojibiwa ni maombi ya imani, lakini lazima ikuwe na foundation. Hakuna mjengo unaweza jengwa bila foundation. Naye maombi yako na foundation. Na tunaona ya kwamba anawaambia waombe, na anawaambia katika Matthew chapter 7 verse 7, anawaambia ombeni na mtapewa. Bisheni na mtafunguliwa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba shida ya watu kutopata kile ambacho wanahitaji ni kwa sababu kitu cha kwanza hawaombi. Hata kama umequalify kupokea na ukose kudai, utakuwa kama yule mwana mpotofu, prodigal son, kwa sababu ako katika boma na anamlalamikia baba yake akimwambia, nimekuwa hapa hujai nichinjia. Lakini kijana mdogo anajua rights zake, lakini shida yake ilikuwa ni vile alitumia. Lakini nampongeza kwa sababu alielewa. Na the elder brother alipokuja analalamika, analia, akaambiwa vyote ni vyako, hujaiitisha vyote, ungechinjua yoyote ambaye chochote unachohitaji. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama kanisa la Yesu Kristo, kama tutapokea miliki yetu, lazima tuwe watu wa maombi, tuwe waombezi, tuwe watu ambao wanaweza omba, wanaweza bisha. Haleluya.
Kwa hiyo tunaona level ya kwanza ni ile ya kuuliza, ya pili ni ya kubisha, ya tatu kutafuta. Hallelujah. Kwa hivyo hizo three things zinaandamana kwa sababu unaomba, unabisha, unatafuta, unatumia some strength, lazima utumie effort. Kwa hivyo maombi, mtu mwingine akasema prayer is a work and it works. Maombi ni kazi na inafanya kazi. Na watu wengi hawataki kufanya kazi, hawataki kuchoka. Na kama utafanya kazi ya maombi, ya maombezi, kuna vitu ambazo utapokea, kuna vitu ambazo hazitakuwa katika maisha yako. Amen. Na kama waamini tutapokea chochote tunachohitaji kwa sababu sisi ni waombezi, sisi ni waombezi. Tunaweza ilitia jina la Bwana kwa sababu tukiomba tunapokea. Na Yesu akasema tuombe chochote tupendacho kwa jina la Yesu na tutapokea. Kwa hivyo tunaweza pokea chochote, tunaweza ingia katika maopeo mapya kwa sababu tumeomba. Amen. Lakini most of times unaona ya kwamba most of times tunapozungumzia kuhusu kuwa muombezi ni kule ambao unaweza tarry before the presence of God. Hallelujah. Unaweza kawia katika uwepo wa Bwana, unaweza kawia katika maombi, lakini most of times utaona watu ambao tukienda katika maombi tuseme ya kwamba iwe ni mkesha. Ukiangalia mikesha nyingi haina watu wengi kwa sababu kuna kutari, kuna maombi na maombezi inaombwa, inakuwa prolonged, inaweza kaa katika uwepo wa Bwana kwa muda mrefu. Na kwa sababu watu wengi hawana formula, wanakaukiwa, wanaona hakuna haja ya kujitenga waende mlimani, ama ya kujitenga waende mkesha, ya kujitenga wawe na masaa mengi katika uwepo wa Bwana. Kwa sababu gani? Hawana formula. Na ningependa tutumie hii formula tuiangalie vile unaweza kawia katika uwepo wa Bwana, kwa sababu vile unaweza kawia ndivyo utakapojaa, utakapojazwa. Musa alikaa mlimani kwa maombi 40 days, na aliposhuka alishuka akiwa amepepa utukufu wa Bwana, watu wangeweza kumwangalia. Kwa hivyo watu wako na ufungufu wa maombi, na ukifungukiwa na maombi utakuwa umefungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini ukiwa umejaa maombi katika maisha yako, your prayer life inawakisha moto mkuu katika maisha yako. Na kwa sababu wewe ni kama dhahabu, muamini anahesabika kuwa kama dhahabu. Kwa hivyo unapoomba, kuna moto unaokuja wa maombi, unakusafisha na unang'aa na unapepa the glory of God kwa sababu ya prayer life. Amen. Na Yesu akaambia wanafunzi wake waombe wasije wakaingia katika majaribu. Kwa hiyo naona katika Lord's Prayer kuna ile kipengele inasema ya kwamba do not lead us to temptation. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba usipoomba kuna urahisi wa kuangukia majaribu. Ambia mwenzako, usipoomba kuna urahisi wa kuangukia majaribu. Lakini ukiomba kuna majaribu yanayoondolewa katika njia zako, katika maisha yako. Haleluya. Na vile unavyotengeneza uhusiano wako na Mungu through prayer, ndivyo unajazwa, ndivyo unapepa utukufu wa Bwana. Haleluya. Unakuanga kama ile mafuta iko ndani yako inachemuka, inawaka, hata inzi haziwezi chezea. Hata chombo kilichopitishwa kwa mafuta moto, kuna vitu ambazo hawawezi chezea. Mafuta ambayo imechemuka, my friend, imewaki, imepitishwa kwa moto, hata wale wadudu wanapenda kula mafuta, huwezi kuyaona, haiwezi chezewa kwa sababu ina consume. Haleluya. Na chochote kinachopitishwa kwa mafuta, Kama ni kitu ambacho kina qualify, kinang'arishwa, kinatokelezea kikiwa kitu chema. Na muamini lazima akubali kupitishwa kwa mafuta moto ndiye atokelezee akiwa kaimati, akiwa chapati, akiwa queen cake, akiwa nyama choma, akiwa fry, akiwa chochote kilicho bora. Haleluya. Mafuta, kitu kikipitishwa kwa mafuta moto kina add value katika maisha. Haleluya. Ukienda kwa nyumba hapa, sijui ni nyumba gani haina mafuta, kwa sababu mafuta ni ya muhimu. Lakini umuhimu wa mafuta lazima ipitishwe katika moto. Na kwa sababu wewe unapepa mafuta ya Mungu na kuna mafuta ya Mungu iko juu yako, your prayer life inawakisha kile kitu kiko ndani yako na kinakupa kwenda to another level. Amen. Kwa hivyo kwa ufupi unaweza kuandika ukiwa umeteremka hivi tu, the word pray. Pray. P R A Y. Pray. Omba. Nataka nitumie hiyo kidogo. Na hiyo itatusaidia kuwa mtu anaweza omba maombi marefu. Unaweza tarry before the presence of God. Amen. Watu wengi ni wanakaukiwa ni kwa sababu wanaenda mbele za Mungu ni kama wamefukuzwa, ni kama kuko na emergency. Na watu wengine wako kama yale magari ya kuzima moto. Wanatokelezeanga mbele za Mungu tu kama kuna emergency. Maombi haistahili kuwa namna hiyo. Hiyo gari ya kuzima moto na kuambia inakaanga imetulia, lakini wakati kumetokezea ajali ya moto utasikia vile na pia kelele nge, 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 nge. Na iko na emergency. Na by the way iko na rights. Si lazima ifuate njia ile ya sawa, inaweza enda opposite direction, bora ifikie malengo yake. Lakini maombi haistahili kuwa namna hiyo. Ambia mwenzako usiwe mzima moto. Amen. Kuna watu wanatokelezea mbele za Mungu tu ghafla wakiwa wamepeleka hitaji yao, lakini hiyo sio formula mzuri ya maombi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the what pray, the prayer, hii ni maombi ambayo unaweza tarry before the presence of God. Na watu wengi wanakosea ni kwa sababu hawaanzi na what P, praise. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama unaweza tarry before the Lord na ukawie na uwe na muda mzuri wa maombi bila kuwa na wepesi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kitu cha kwanza unakuwa na ule wakati wa kumwambia Bwana haja zako. You tell God how great he is. Na hata unaweza kuangalia, ukitaka hata ukiangalia Psalms 105, unaweza kuangalia vile Daudi alikuwa ana describe Mungu alivyo, vile anataja ukuu wa Bwana. Kwa hivyo unapoenda kutaja ukuu wa Bwana, unamtukuza Bwana kwa vile alivyo, yeye ni nani, vile anavyotenda, vile ametenda na vile anaweza tenda. Hiyo ina accumulate potential ama strength, nguvu katika maisha yako, na inaleta great potential, inakupa kuingia to another level of prayer. Amen. Lakini unaona watu wengi tu wanatokeleza mbele za Bwana na hawajampa Bwana utukufu. Hapo unampa Bwana utukufu ni mahali ambapo unakuwa na room ya kumtukuza Bwana kwa uwezo wake, kwa bracket ni thanksgiving. Thanksgiving ni kumtukuza Bwana, ni kumuinua Bwana kwa ukuu wake, kwa uweza wake, kwa yale ambayo anaweza tenda. I tell you, unapoenda mbele za Bwana namna hiyo, hata kabla hujamwambia hoja zako, kuna mbingu ambazo zinafunguka, kuna anga ambayo inafunguka kwa sababu umemtambua Bwana, umemwakilisha Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ukitambua ule utukufu wa Bwana Na utambue uwepo wa Bwana. Ndio naona Yesu anawaambia, yani wanapoomba waombe, kitu cha kwanza watukuze jina la Bwana, wampe Bwana sifa. Unapompa Bwana sifa, kuna kuanga na ile room ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Hata kama una jambo ambao unaweza kuangalia, unaweza kuwa umesukumwa na mambo, una jambo, unaweza kuangalia Bwana vile alivyotukuka, vile Bwana alivyo, uangalie vile mbingu ilivyo, vile utukufu wa Mungu uko, na unauitisha unashuka katika maisha yako. Haleluya. Most of times hatumpi Bwana utukufu. Kwa hivyo unastahili kuangalia mambo yale Bwana ametenda, na yahesabiki, ni makuu, ni ajabu. Kwa hivyo unapomtukuza Bwana, hata ukienda Psalms 105 verse 1, nataka tu uangalie hapo kitu kidogo, sita dwell pale sana. Unapoangalia hapo Psalms 105 utaona ya kwamba sasa unapompa Bwana utukufu, sasa unamwambia vile unavyoizi, vile unavyosikia, vile unavyomjua kumuhusu, vile alivyo mkuu, eh? Unataja ukuu wake, unataja wema wake. Inasema hivi 105, 105, 105. Yeah. Unaona, remember the wonders he has performed, his miracles and ruling he has given. Nipe King James, hiyo ndio version yangu all the time, nipange hiyo mimi. Akiendelea naona na research. Kwa hivyo naona ya kwamba Psalms, kitu cha kwanza Psalms alielewa, mwandishi wa Psalms alitambua vile Bwana alivyo. Na sasa unapoenda mbele za Bwana, ukimpa Bwana sifa, unapompa Bwana sifa, unapompa Bwana thanksgiving, ni ile ambayo unasikia tunaanza thanksgiving. Hapo ndio unakuanga na ile room ya kumtukuza Bwana, ya kumpa Bwana shukurani kwa ukuu wake, kwa miujiza yake, kwa mambo makuu ambayo ametenda. Remember his marvelous works which he has done, his wonders and the judgments of his mouth. Verse, next verse 6. O seed of Abraham, O seed of Abraham, his servants, your children of Jacob, his chosen one. He is the Lord our God. His judgment are in all the earth. He remembers his covenant forever, the word which he has commanded for thousands generation. Amen. So hata kama uko katika hali gani, unaweza enda mbele za Bwana ukampa Bwana sifa kwa mambo makuu ambaye ametenda. Na unaona ya kwamba zile covenant za Bwana, ahadi za Bwana, agano ambayo ameweka na watu wake ni ya a thousand generation. Ai, my friend, sijui uko generation ya gapi kutoka dunia iumbwe, lakini unaona ya kwamba a thousand generation, tangu muamini Bwana Yesu, tangu mjue Yesu Kristo, unaweza anza generation, kizazi kipya cha ahadi za Bwana. Kwa hivyo unaweza mtukuza Bwana kwa zile ahadi ambazo ametenda. Unaweza kurivaa watu ambaye Bwana aliyetendea na ukamtukuza Bwana kwa hao aliyetendea yale mambo aliyotenda, matendo makuu hata wewe amekutendea. Kuna kuwa na nguvu ambazo zinaachiliwa. Haleluya. Ni maombi yangu tunapokutana mahali hapa na tuseme ni wakati wa Thanksgiving. Mahali hapa kutakuwa na waya za moto zinazoshuka. Mambo miujiza itatendeka hata kabla hatujaitisha kile tunachohitaji, kwa sababu kuna thanksgiving. Tumemuinua Bwana, tumemtukuza Bwana kwa ukuu wake, kwa wema wake.
Yeye ni mtakatifu, yeye ni mzuri, yeye anatenda mema, yeye anatenda makuu. Hakuna jambo lililo ngumu. Aligawanya bahari la Shamu. Ni jambo gani hiyo ambayo hawezi kukutendea? Hey, aliyetoa maji kwenye mwamba. Hey, mwamba ukatoa maji. Ukiangalia unaweza mtukuza Bwana kwa hiyo miujiza. I tell you, vile walivyovuka katika bahari la Shamu, unaweza muinua Bwana ukiangalia vile wana wa Israeli walivyovuka. Nchi kavu, lakini adui zao wakikuja wanakwama, hawezi pita, kunakuwa na utelezi. Ni kwa sababu muujiza haukuwa wa maadui wa wana wa Israeli. Na ukiangalia, uangalie uone ya kwamba hata sehemu zilizo na utelezi, unamtukuza Bwana kwa sababu kuna njia itatengenezwa, na adui akijaribu kupitia pale atatoboa. Ni kwa sababu kuna daraja ya Bwana imewekwa. Haleluya. Wapendwa, tuwe na wakati katika maisha yako ucreate atmosphere ya maombi na maombezi, ya thanksgiving, ya kumtukuza Bwana. Tunapomtukuza Bwana kuna mambo yanatendeka, lakini most of times waamini tunaenda mbele za Bwana kwa kulalamika na kuteta. Na ninaambianga watu, you cannot heal by blaming. First Adam alipozini, akiongeleshwa na Mungu, analalamika, anaanza kumwambia ni yule mwanamke. Mwanamke akiulizwa anasema ni nyoka. Unaona ya kwamba nasemanga you cannot heal by blaming. Blame game haiponyaji, haileti uponyaji. Lakini angekuwa thankful na amshukuru Bwana, kuna muujiza unaweza kuja katika maisha yao. Na jamii nyingi zinasoroteka, Kiswahili za jameni, zinazama ni kwa sababu hawana thanksgiving. Hallelujah. Hawapei mwenzako is. Unajua kama jamii unastahili uone ule mke wako, mwambie hakuna mwingine kama wewe. Unaona jamii zinazama, maisha haiendelei kwa sababu watu wanaotana vidole. Lakini watu wangekuwa na room ya shukurani kwa mambo makuu yale ambayo mtu ametendewa na mwingine na Mungu, mambo ingekuwa rahisi. Hallelujah. Repent. Number 2 ni R, repent. Kwa hivyo unapomtukuza Bwana ni vizuri hata kabla hujamwambia Bwana vitu vyako, una repent, unatubu. Una repent. Unamwambia Bwana, you tell God you are truly sorry for the wrong things which you have done. Lakini watu wengi hawataki kutubu dhambi zao. Wanakuwa kama Saul alipoambiwa aende aangamize kila kitu. Na alipokuja anajua hajaangamiza, anakuja mbele ya Samuel na anakuja anamwambia, nimefanya vile Bwana aliniambia, nimeua, nimeangamiza. Samuel anamuuliza, ni nini hiyo ninasikia? Ni nini hiyo ninasikia? Nasikia kondoo zinalia, nasikia mlio wa mbuzi, nasikia mlio wa ng'ombe moo, nasikia hata punda. Lakini anasema nimemaliza. Ni kweli alikuwa ameua, lakini alikuwa amechagua vitu zingine zilizo nononono, anazichagua na anaulizwa kwa nini, anasema tumeona ni vizuri, imebidi ni furahishe watu, nimeongopa watu kwa sababu watu wamesema hizi hatuwezi angamiza. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu ambaye atubu dhambi zake, kuna watu wanakosa kutubu dhambi zao kwa sababu wanaongopa watu. Lakini sisi tunaenda mbele za Bwana, tunakuwa open, hatuongopi mtu, tunatubu dhambi zetu, tunamwambia Bwana, we are sorry for the wrong things that you have done. Hallelujah. Lakini unaona ya kwamba watu wanajikava, wanafanya covering, wanajifunika. Wanajifunika tu.
na pande moja ya success na pande moja ya utiifu. Lazima tukue na ile total obedience ndiye tukamilike mbele za Bwana. Kwa hivyo naona ya kwamba anakataliwa kwa sababu ya excuse. Hallelujah, ya blame game. Sasa akiulizwa kwa nini, anasema watu wamekataa, nimewaongopa. Lazima tukue na room ya kutubu. Na most of believers tunashindwa na kutubu. Uliza mwenzako, kwani iko nini? Nitatubu. Hallelujah. Watu wengine hawezi tubu kwa sababu ya position zao, ni kwa sababu ya watu, ni kwa sababu watu watasemaje? Lakini tunaona ya kwamba yeye alikataliwa kwa sababu ya kutotubu. Kwa hivyo you cannot heal by blaming. Kwa hivyo tunaona ya kwamba lazima tuwe open kwa Mungu na tutubu. As a church lazima tuishi maisha ya kutubu. Amen. Nasema lazima tuishi maisha ya kutubu. Amen. Na tunapoomba lazima tuipee kipaumbele kwa sababu inatupa access. Usipotubu, katika kitabu cha Isaia chapter 59, maombi yako itazuiliwa. Isaia chapter 59, maombi yako itazuiliwa. Kwa hivyo mtu yote ambaye atubu, maombi yake itazuiliwa. Waamini lazima wakae maombi, wakae maisha ya toba. Kwa hivyo formula ya maombi, thanksgiving, repentance, lazima uipeleke kipaumbele. Na ngojea hiyo verse. Behold, the Lord hand is not shortened, that it cannot save, neither is ear heavy, that it cannot hear. But your iniquity have separated you from God, and your sin have hidden his face from you, so that he will not hear. Kwa hivyo haijalishi utaomba namna gani, maombi namna gani, hata kama ni mengi namna gani, Mungu atasikiza. Wapendwa, lazima tukue na room ya repentance. Lazima tukue na room ya kutubu dhambi zetu na makosa yetu, kwa sababu tunapotubu Bwana anatusamea, Bwana anatuosha. Amen. Your prayer life lazima iwe iko na room ya repentance. Number 3, unapoomba, unaona wewe hujajipea kipaumbele, ask. Kwa hivyo tunaona kwamba unapoanza kuuliza, watu wengine wanajipea kipaumbele, lakini ni vizuri upeane kipaumbele kwa watu wengine. Kwa hivyo ask, you ask to help others who are sad, sick or lonely ama need. Amen. Maombi yale mazuri na maombezi yale mazuri, yale ambayo utapenya, si ile ambayo unakimbia na yale mambo ambayo yanaokusumbua. Unaposhughulikia mambo ya watu wengine, unauliza Mungu akapate kusaidia watu wale wengine, unagusa mahitaji ya watu wale wengine. Ni shamba la Mungu unalima, na Mungu atalima shamba yako. Amen. Unaweza ombea watu, unaweza pea watu ambao kipao mbele ya watu wale ambao kuwe na burden ya kuombea watu wale wengine. Kuna watu wagonjwa, kuna watu wako hospitali, kuna watu ambao wako na uchungu, wako na huzuni, wako na huzuni, sad, they are sad, wako na hasira, yani hawana furaha kabisa katika maisha yao, kwa sababu mambo imewasukuma mpaka wakona na waoni kitu. Kuna watu ambao wako lakini vile walivyo wako vibaya sana, lakini unapoomba au watu unaweza chukua muda, na unasikia watu wanasema, kwani usiku wote nitakuja nikiomba niombe nini nini? Si hiyo hata ile maombi ya dakika 20 anasikia.
Na unasema hii maandiko Yesu alisema hata kabla hujaomba Mungu anasikia, anajua. Yesu aliyesema hivyo alikuwa na time ya kwenda na kujitenga na kuomba. Haleluya. Lazima ukuwe na wakati wa kuuliza. Kwa hivyo unapoomba tu, tuseme ya kwamba hii inazungumza kuhusu ni ule wakati ambapo unataka kuwa na maombi ya marathon ya masaa mengi. Ukienda katika hiyo formula, I tell you, kuna great breakthrough ambayo inaachiliwa. Unaponguza maisha ya watu wengine, I tell you, unanyunyizia watu wale wengine na wao wananyunyiziwa. Ukipalilia shamba la Mungu, naye Mungu atapalilia shamba lako. Ile inamaanisha ukigusa mahitaji ya watu wale wengine, wakati wako wa shida, Mungu ataasaini watu. Wakati utakuwa uko mgonjwa, kuna watu Mungu ataasaini. Wakati utakuwa lonely, kuna watu watapepeshwa burden, kwa sababu kuna burden ambayo ulibeba na ukasimama na watu walikuwa needy, walikuwa lonely. Na hiyo ndio level ya maombi na inaweza kutupa tuende marathon. Ndio naona ya kwamba watu wengi mikesha ni wachache unaweza kuwaona, na watu wanashindwa kwa sababu hawajui. Kwa sababu akifika hivi tu dakika 2 anaanza kutaja watoto wake, anaanza kutaja kazi yake. Lakini tungefuata hii formula, my friend, tunaweza omba, tunaweza tari. Ukija kufikia kwako unakuta ya kwamba uliweka daraja, uliweka pillars, ni kufuka tu kwa urahisi. Lakini most of times tunang'ang'ana na maombi kwa sababu haina foundation. Umefika na kuanza vita. Hata watu wengine wanafika tu na kuanzana na shetani, kama vile unasikia Reverend akisema, ndugu alikuwa akifika tu anasema, come on shetani, Satani, where are you, uko wapi? Sasa unaona ya kwamba huyu mtu kitu cha kwanza hajafanya uhusiano na Mungu. Hajakuwa na wakati wa praise kumtukuza Bwana, hajakuwa na wakati wa kumpea Bwana shukurani, hajakuwa na wakati wa kutubu. Kwa hivyo anakuanga yeye ana silaha, ako empty. Kwa hivyo lazima tuende katika hiyo level tunaomba. Na ndio naona ya kwamba ninahimiza watu wachukue burden. Kuna mambo mengi ya kuombea, I tell you. Ukikutana na watu, watu wamebeba, dunia imechoka, dunia imelemewa. Ni sisi tunaweza ikomboa through prayer. Amen. Nasema ni sisi tunaweza ikomboa through prayer. Then ile ingine why, nazungumza kuhusu why. P R A Y, pray. So hapo ndio unaweza jiweka sasa. Sasa hapo unajiweka, you tell God, unamwambia Bwana vile unavyosikia, na vile unavyotaka na kile unachohitaji. Unamuuliza pia apate kukusaidia. Kwa sababu kuna room ya kujiombea. Unaangalia Bwana vile alivyo, then unajiweka, unamwambia Bwana, nataka uniingize katika hii position, nataka kuwa kama wewe. Na hii kitu tukiomba namna hiyo, tutaenda katika upeo wa juu. Lakini maombi pia, na tunapoomba kuna nguzo ambazo ni za silaha, ambazo ni silaha unapoomba. Unajua watu wengine especially new believers wengine wanashindwa na formula. Ndugu mwingine alikuwa anaomba, anaomba, na kwa sababu amelelewa katika familia ya matusi, katikati anatusi shetani mbaya sana. Shetani nao ukifanya hivyo kama uelewi, anamtusi Bwana vibaya sana. Yaani anatusi shetani matusi ingine, ajui ya kwamba shetani akemewi kwa hiyo matusi, anafikirianga ati ukimutusi hivi ndio sasa atakasirika aende. Anamwambia sijui nini nini, anataja mama. Unaona, una watu waelewi.
Lakini silaha si matusi. Ambia mwenzako silaha si matusi. Hata silaha si kukasirika na kuinua mikono. Silaha ni jina la Yesu. Ambia mwenzako jina la Yesu ni silaha. Haleluya. Huyu ndugu alikuwa anamtusi shetani. Aimuma chathengi. Lakini silaha si matusi, silaha ni kuomba kwa jina la Yesu. Kwa hivyo unapoomba pia ukiona kumechacha, unachukua silaha ambayo moja ni jina la Yesu. Amen. Philippians chapter 2 verse 9. Hiyo jina tukiitumia ni silaha. Ambia mwenzako jina la Yesu ni silaha. Watu wengine kikiumana wanaita mama, wengine wanaita baba, wanasema mamangu hii. Wengine wanaita ango. Unapokuwa na jambo unatumia jina la Yesu. Therefore God has highly exalted him and given him the name which is above every name. That at the name of Jesus every knee should bow, and of those in heaven and of those on earth and those under the earth. Verse 11. And that every tongue should confess that Jesus Christ is the Lord, to the glory of God the Father. Amen. Kwa hivyo unastahili kujua kwamba unapoomba unajua kuna mahali inafika inakuanga ni spiritual welfare, ama kuna kitu ambacho unauliza kwa jina la Yesu. Na hata kuna vitu ambazo unaweza zitiisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ameinuliwa kuliko juu, na tunaona ya kwamba katika hiyo jina la Yesu Kristo kila ulimi utakiri. Kwa hivyo jina la Yesu liko juu ya majina yote, linaweza tiisha jambo lolote. Amen. Hallelujah. Hata ukiwa attacked, call upon the name of Jesus. Inabeba nguvu, inabeba mamlaka, inabeba uweza, iko na nguvu, inatiisha. Vilivyo mbinguni vinatii jina la Yesu, vilivyo duniani vinatii jina la Yesu. Hiyo jambo ambao unaoona ukilitia jina la Yesu Kristo, I tell you, liko na nguvu, liko na uwezo juu ya majina yote. Gusa mwenzako mwambie jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya jambo lolote. Amen. Nilipewa testimony kitambo, enzi zile za kitambo. Nilipewa testimony ya dada alikuwa na handbag yake na anatembea. Na hapa mtu mwingine, wale watu ambao wanafuna mahali ambapo hawakupanda, akaangalia vile dada amevaa kiatu yake, akaangalia ile skati yake, akaangalia vile amedress, akakachulidi, akaona huyu mtu hawezi kosa kuwa na kitu. Na unajua hapo kitambo watu walikuwa wanatembea na pesa zao. Siku hizi hatutembeangi na pesa. Kitambo ilikuwa na watu wanatembea na pesa. Ilikuwa hata ukienda town, ukienda nyumbani, unatumwa unaenda na pesa, my friend. Kijiji yote imepeana pesa upepe. Siku hizi hivyo. Siku hizi pesa iko na wewe kila mahali ulipo. Unaiambianga hata kama unaenda niambianga tukutane mbele. Sasa yule jamaa akachukua ile kipochi pa, akikimbia, dada akasema Jesus. Hiyo jina likiitwa kwa usawa lina respond. Yule jamaa alikuwa anakimbia ile kipochi ikawa ni kama imekwama kwa moto, akageuka anakimbia anasema moto, moto, moto. Akakuja akamrushia ile nini yake, kwa sababu imebadilika kuwa si handbag, imebadilika kuwa moto, kwa sababu ametaja jina la Yesu. I tell you, jina la Yesu Lina uwezo wa kutiisha jambo lolote. Amen. Akarudi speed, akamrudishia, akarusha ile na akatoroka, kwa sababu anachomeka. Jina la Yesu linapepa nguvu. Jina la Yesu linatiisha, ni silaha. Kwa hivyo tunapoomba tunakuanga na wakati wa kuitumia, kwa sababu linapepa mamlaka, linapepa nguvu, linapepa uweza, linapepa neema, linapepa nguvu na uweza. Amen. Lile lingine ni the blood of Jesus also ni silaha katika maisha yetu. Amen. Damu ya Yesu inatutakaza na damu ya Yesu inatupa ushindi. Damu ya Yesu na pia ushuhuda wako pia ni silaha. Amen. Revelation chapter 12 verse 11. Revelation chapter 12 verse 11. Revelation chapter 11, chapter 12 verse 11. Inasema, turudi verse 10. Tuangalie verse iko hapo juu. Rudi verse 7. I think verse 7 kuna kitu ninataka kufuta hapo. Verse 7. Verse 7. Lakini key verse yangu ni 11, lakini nataka kuangalia verse 7. Yeah. Screen nimesema naweza funga macho. Yeah, thank you. Imekuja. And the war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought. Verse 11, your key verse yangu. Verse 11 also. Verse 11. And they overcome him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to death. Umesikia? Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba hii ni vita imetokezea mbinguni. Na vile imesema ya kwamba walishinda kwa sababu ya damu ya mwanakondoo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the blood of Jesus ni weapon, inapepa nguvu. Na ile ingine tumesema ni testimony. Most of times watu wengi wanashindwa na wanaangukia majaribu ama shida kwa sababu hawajashuhudia. Lakini ukishuhudia, unashuhudia, unatangaza Yesu ni nani, Yesu anatenda nini. Ukipeana testimony, unaona watu wanaanza kukuheshimu. Utasikia wanaanza kukuita pastor, pastor. Hata kama wanakuita pastor ile ambao wamechanganya na vitu zingine za kimadharau, hata kuna maneno ambayo hawezi kuongea, ni kwa sababu pastor kuna maneno ambayo hastahili kusikia. Hallelujah. Hallelujah. Tuseme mzee kama huyu ako na wazee wanaofuta na hajawahi waambia kama ameokoka. Hajawashuhudia. Watakuja mwambie, hey, uko na kibiriti bwana, niwashie. Ama atafuta na akiangalia bila anamwangalia, amwambie karibu. Sasa anaanza kushuhudia saa hiyo, na majaribu imefanya nini? Imeingia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the blood of Jesus unapoomba ni vizuri tuitumie. Hallelujah. Na also your testimony pia ni silaha katika maisha yako. Watu wengi unaenda mahali utangazi msimamo, kama ni msichana, kama ni mama, kama ni kijana, atangazi msimamo. Kwa hivyo wakikuangalia wanafikiria wewe ni kama wasichana wale wengine. Lakini ukiwatangazia umeokoka, kuna majaribu ambao umepunguza. Itabidi hata kama wako na ajenda mbaya watafute formula mzuri. Kwa hivyo tunaona ya kwamba testimony inapepa nguvu, inapepa uweza, inapepa mamlaka.
Na inapepa uweza. Amen. Nilipookoka nilitangaza nimeokoka. Amen. Na moto wa kuwakisha sigara sipeani. My older brother alikuwanga anaogopewa na watu, angeweza kunituma mimi. Hallelujah. Even my dad alikuwanga akitaka kutuma anaenda mwenyewe, na nilikuwa kijana, anaenda mwenyewe kwa sababu anajua huyu kijana ana msimamo. Nilitangaza. Kwa hivyo nasema nini? Testimony inakupa nguvu. Na wapendwa, siku hizi wameshindwa kwa sababu hawana testimony. Kwa hivyo pamoja na kuomba, pamoja na mambo yote, lazima ukue na ushuhuda. Na ushuhuda wa kwanza unakuwa na ushuhuda ule wa mdomo, na unakuwa na ule ushuhuda pia wa matendo yako. Your life is a testimony also. Watu wakikuangalia waone mtu aliyebadilika. Na maombi ina activate hizo vitu ambazo ninazotaja. Maombi yana activate hizo vitu ninavyotaja na inaleta nguvu. Ile ingine ni the angels of protection. Daniel chapter 6 verse 22. Daniel chapter 6 verse 22. Sina time na summarize tu. Amen. Kitafuta mahali ambapo nitaweka koma. My God sent his angels and shut the lion's mouth so that they have not hurt me, because I was found innocent before him. And also, O King, I have done no wrong before you. Hallelujah. Meona vile ushuhuda unafanya kwa sababu ya kutembea sawa, testimony yake, kuwa na njia nzuri na Mungu. Mungu anatuma malaika na simba hawakumdhuru. Kwa sababu gani? Mungu alitumia the angels of protection, wakashika kinywa cha simba. Simba akipanua mdomo hivi, ikawa simba hawezi panua mdomo wake. Kwa hivyo unapoomba kuna angels ambao wako assigned katika maisha yako, na ni vizuri pia urelate vizuri ili kuwe na connection na conduct yako na Mungu, wawe wanaweza pigana vita katika maisha yako. Hizo wanapigana vita zile ambazo hatuzioni, vita ambazo katika the supernatural, yani nguvu za kiungu zinatenda kazi, angels of protection. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba kuna angels ambao wako assigned juu ya maisha yako, na Biblia inasema ya kwamba sisi tutahukumu malaika. Kama kuna malaika ambayo alikuwa na assignment ya kufanya kazi katika maisha yako na hakuifanya, you are the boss, utawajaji. Hallelujah. Na ndio naona ya kwamba wakati mwingi hata Mungu akitaka kupigana, kuna masiku alikuwa anaweza tuma the angels, malaika wa vita, na ni vizuri urelate. Na watu wengine watofautishi. Kuna watu wengine hawajuangi kuna malaika na kuna Yesu. Watu wengine wanaona angel na wanasema nimemuona Yesu, hawatofautishi. Hallelujah. Nasikia niliona Yesu amevaa nguo nyeupe, na si Yesu uliona, uliona malaika. Lazima uelewe kuna angels ambao wako katika maisha yako wapigane vita vyako. Na ukijua hivyo utatembea ukiwa na ujasiri na ukiwa na nguvu. Hallelujah. Na ninakupa testimony nilikupea wakati mwingine. Kuna wapendwa ambaye dada alikuwa amesafiri, amekaa muda mrefu bila kwenda nyumbani kwao. Na alipoenda akatumia njia ile ambayo aliacha akiwa anatumia.
Lakini watu wa eneo hiyo walijua hiyo njia siku hizo imeharibika, usiku haipitiwi. Lakini kwa sababu yeye alijua hiyo njia, akapitia hiyo njia. Na alipokuwa ako katika safari, ndugu mmoja akiwa anaomba, wakiomba, akaambia wapendwa, nasikia tuombee fulani. Sijui kwa nini kila mtu amutaje. Na wapendwa wakashikana mikono wakiomba. Walipokuwa wakiomba wakasema mutaje, mutaje. Watu wakaanza kumuombea wakimutaja. Kumbe dada alikuwa katika hatari wakati ambao wanaomba. Na walipokuwa wakiomba, the same time ushuhuda ulipeanwa baadaye, akajua zile saa wapendwa walikuwa wanaomba ndizo alikuwa katika hatari. Alipokuwa akipitia ile njia, akaona jamaa mmoja ametokelezea hana shati. Akiendelea akaona mwingine ametokelezea mbele yake. Na akaona watu wamekuwa watu karibu tatu wametokelezea. Na wameshika panga wengine, na wana nguo wengine, wana shati. Na yeye akasikia saa zile akitaka kusimama, akasikia nguvu zingine zimekuja juu ya maisha yake. Akasikia courage nyingine imemkalia, na akatembea kuwaelekea. Akifika mahali wako, akaona wamepiga hatua kando, wakakaa kando. Wakasema mudemu poa, ile lugha zao, mudemu poa, msichana smart. Hey, lakini shida ako escorted na wajamaa nne. Yaani ile kuongopa si yeye, anaona wanaume wanne, lakini yeye msichana haoni. Msichana akajua hawa ni malaika. Akawa na courage na akapita kwa sababu ako escorted. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Na ni vizuri katika maisha yetu pia tukue na uhusiano mzuri. Ndio malaika atakayetumwa kwako akukute ukiwa katika the right place, akukute ukiwa sawa, na mambo yako yatabadilika na mambo yako yatakuwa nguvu. Yale ingine ni kuhusu Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusaidia. Unapoomba ni vizuri uombe, uwe na uhusiano mzuri, ujazwe na Roho Mtakatifu, uwe na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu pia katika maisha yako ni kama silaha, kwa sababu akikuja kuna nguvu zinakuja katika maisha yako, na pia anakuelekeza. Anaweza kuambia usitumie hii route, usitumie hii njia, usitumie hii njia, tumia hii, na inakuwa swari ama sawa kwako. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maombi yako na nguvu, na kuna watu ambao waliomba, kama ukisoma katika Acts of Apostles chapter 16 verse 22, tunaona ya kwamba watu ambao waliomba yakatendeka, mambo yakawa sawa. Acts of Apostles chapter 16 verse 22 inasema, then the multitude rose up together against them, and the magistrate tore off their clothes and commanded them to be beaten with the ropes, with the ropes, with the rods, sorry, with the rods. Next verse. And when they had laid many stripes on them, they threw them unto the prison, commanding the jailer to keep them securely. And when, next verse, having received such charge, he put them unto the inner prison and fastened their feet in the stocks. Next verse. But at midnight, Paul and Silas were praying. Unaona nguvu za maombi, and singing hymns to God. Hizo ni kuimba nyimbo za sifa, my friend. And the prisoners were listening to them. Suddenly, there was a great earthquake, so that The foundation of prison were shaken. Immediately all the doors were opened and everyone chains were loosed. Keeper of the prison, awaking from sleep, seeing the prisoner's doors open, supposing the prisoner had fled, drew his sword and was about to kill himself. But Paul called with a loud voice, saying, "Do yourself no harm, for we are all here." 29. Then he called the light and ran in and fell down, trembling before Paul and Silas. "What must I do to be saved?" Believe Jesus Christ. So they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your house." They spoke the words of the Lord to him and to all who were in his house. Wacha nisiende sana kwa sababu ya wakati ingine, wacha niseme. So tunaona ya kwamba tunaona hiyo maombi vile inavyofanya. Hao ni watu ambao wako katika shida, lakini kile kiliwaokoa ni maombi yao, na kile ambacho kiliwasaidia si huzuni, si kulalamika. Ni kweli wako na uchungu, ni kweli wameshikwa, ni kweli wamepigwa, ni kweli wamewekwa ndani, wanasikia kuumia, lakini katikati ya kuumia wanaomba na wanaimba sifa, wanamtukuza Bwana kwa ukuu wake, waangalii ile kichapo. Na believers wengi tunashindwa kwa sababu tunapoingia katika shida tunashindwa na kuomba na tunaanza kulalamika. Hao watu hawakulalamika, waliomba. As a believers lazima tuwe watu wa kuomba. Wakati unaona mambo ni mangumu, hata kama isongi, omba. Ambia mwenzako omba. Haleluya. Na tunaona ya kwamba walipoomba, maombi iliwatoa ndani. Maombi iliwapa kuwa na sauti. Mfungwa hana sauti. Yule ambaye ni askari alikuwa anawalinda pale, Tunaona ya kwamba alipoona milango iko wazi, akajua haya mapuzi wameenda hawa, akaamua kujiua. Akamwambia usijidhuru, tuko zote hapa. Alipokuja anauliza tufanye nini? Anamwambia mwamini Yesu, wewe na nyumba yako utaokolewa. Tunaona anawachukua, anawapeleka katika nyumba, anawaosha, na kabla hajafika hapo analeta taa. Kwa hivyo maombi inamulikia mtu mahali kuna giza. Wakiomba walikuwa wamefungwa na wamezimiwa taa, lakini I tell you, walikokuwa wamefungwa wamezimiwa taa, lakini walipoomba wakafunguliwa, maombi ikafungua malango, taa ililetwa. Maombi yatakumulikia. Haleluya. Huo unaweza ona kwa urahisi mahali unakanyangia, mahali unatembelea. Maombi ndio tunastahili kuomba, itakumulikia. Hata ukiona giza katika maisha yako, uwe uoni kesho, omba. Kuna taa itakuja umulikiwe, uone mwangaza, uwe uko na uwezo wa kuona kesho. Hakuna kitu ambacho kinaweza shinda maombi. Kitu kile kingine, mfungwa huyu ambaye ana sauti, kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya maombi inampa sauti. Maombi inakupa kuwa uwe na sauti. Haleluya. Maombi inakupa space katika ulimwengu ule wa rohoni, Unaanza kutawala na Kristo. Unaanza kupeana direction. Sasa tunaona wale maapuzi walikuwa wanaambiwa fanya hivi, fanya hivi. Wao ndio wanasema sasa. Wanakuwa kusema sasa. Wanamwambia muamini Yesu na utaokolewa. Na jamaa akabatizwa, my friend. Hallelujah. Wapendwa, tupende maombi. Maombi itatumulikia. Na ni maombi yangu, yani kanisa mzima ipende maombi. Tuwe na rumu ya maombi. Mambo ikichacha usilalamike, usianze kuteta, usianze kulaumu, omba. Kama hauone njia, omba. Kuna taa itakumulikia na utaona mbali. Amen. Yesu aliomba. Nataka kumaliza hii, sitasoma Matthew chapter 14. Utaona ya kwamba Yesu baada ya kuanga makutano, verse 23, Matthew, alienda milimani kuomba. Na alipoenda milimani kuomba, wanafunzi wake ameshawaamurisha waende ng'ambo ya pili. Yeye anaomba. Alipoomba alipewa wepesi na akatembelea juu ya maji, kwa sababu maombi imempa nafasi, room, space, kikanyangio katika maji. Wapendwa, tuombe. Nasema tuombe. Kanisa iombe. Tukiomba tutaenda mbali. Wale wote walioomba na wakavalue maombi katika maisha yao walienda mbali. Haleluya. Maombi inawekanga daraja mahali ambapo hakuna. Maombi inatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Wapendwa, hata kama mambo ni magumu namna gani, Yesu anaweza. Tuombe. Maombi inabadilisha mambo. Haleluya. Unaanza kuwa na usemi katika maisha yako. Unaanza kuwa na space. Unaanza kuwa mtawala, unaanza kuwa na nguvu katika maisha yako na unafanikiwa. Amen. Na James anasema kama mtu ako na shida, kama mtu ni mgonjwa, kama aombe, ako na furaha aimbe sifa. Na yule amezidiwa aite wazee wamuombee. Na maombi ya bidii, si ile maombi ya ile ninaitanga eat and run. No, maombi ya bidii ni ile ambavyo unatari, unasukuma kitu. Maombi ya bidii, I tell you, inafungua malango. Tusimame na miguu yetu. Amen. Tusimame na miguu yetu. Ninapomleta our reverend, tufungie, malizie mahali tumefika. Amen. Weka makofi tunapoleta mtumishi wa Bwana. Amen. Na akifika ambia mwenzako omba, omba. Amen.
Amen. Tumpatie mchungaji makofi mazuri. Amen, amen. Hayo imekuwa mafundisho mazuri ya maombi na yamekuwa ya baraka kabisa. Tunabariki jina la Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Si ufungue kinywa chako dakika moja, mwambie Mungu akuwezeshe, Bwana akusaidie, ya kwamba maombi itakuwa lifestyle yako. Maombi itakuwa sehemu ya maisha yako, sio tu kwa miaka miwili, sio tu kwa miaka michache, lakini ya kwamba itakuwa desturi, itakuwa culture in your life. Open up your mouth and pray. Father, we worship you. Oh Lord, we give you the glory, we give you the honor, we give you the adoration. You are awesome God. You are wonderful Father. You are the living God. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings. You are the everlasting Father, the awesome God. Shando basaka bayando robosia rabayando. Help us, O God, to be prayerful. Help us to be seekers of your face and your kingdom. O Lord, our God, from today we make up our minds to be prayerful life in our lifestyle, to make it a lifestyle, O God, all the days of our lives. In the mighty name of Jesus, help me, O God, that I will never cease to pray. I will never stop praying, O God. Jehovah Father, help us. Help us, O God, to seek your face in season and out of season. Help us to pray. Help us to look after you, O God. We thank you, we honor you, we bless you, Lord.
We worship you, Jesus. Thank you, Father, for the seed of prayer. Thank you, Father, for the habit of prayer. Thank you, Father, for the custom of prayer. We honor your name. We glorify you, God. We give you the exaltation and praise in the mighty name of Jesus. We honor you, Lord, and we worship you. We magnify you, O God. Pokea utukufu na sifa zote, maana wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema sana. Ubarikiwe na uinuliwe. Asante kwa ukuu na wema wako. Nakupa utukufu, ninakupa heshima, maana wewe unaweza. Asante kwa mtumishi wako aliyenena neno lako kwetu. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Umubariki na umtende wema, usidi kumjaza, asidi kuwa baraka kwa wengi. Tunakutukuza na tunakuinua kwa neno lako ambao ni chakula chetu cha jioni ya leo. Tunakuhimidi na tunakubariki katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumpe Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Basi naomba tuweze kumpea Bwana sadaka zetu. Our paybill is 400 222. The account ni 3091 38 hash. The paybill 400 222. Account is 90, I mean 3091 38 hash. Let's pray for our offerings and our tithes, our givings tonight in the name of the Lord Jesus Christ, our God. Heavenly Father, in Jesus' mighty name, I pray that you bless the givers, O God. I pray that you receive our gifts that we are offering to you tonight. Bless every giver, rebuke the devourer and the destroyer. Be exalted and be glorified. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Somebody say amen. Amen. Well, tuweze kutoa sadaka zetu kwa paybill ama cash. You are very much welcome to give to the Lord in the name of Jesus Christ. Thank you so much for giving your coming to the church and the house of the Lord tonight. May God bless you in Jesus' mighty name. Na matangazo tuliyo nayo ni kwamba Morning Glory continues, the lunch hours continues, the HBCs continues. Siku ya kesho ni siku ya Thursday, tunakuwa na maushirika ya nyumbani. Enda kwa ushirika wa nyumbani, it only takes 1 hour at 6 to 7, and tunaweza enda nyumbani.